Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu yangu katika imani, unanitazama hivi sasa kupitia channel hii ya Africa TV2 Swahili. Huu ni mlolongo wa vipindi vinavyozungumzia al-iman huwa nuru alladhi yudhi'u tariqa al-hayati. Imani ni nuru ambayo inayoangaza maisha. Katika kipindi chetu cha leo biidhnillahi taala, mfululizo huu tutazungumza kuhusiana na al-iman wal akhlaq. Tutaangalia swala la imani na tabia, mahusiano ya imani na tabia njema. Tabia njema vipi zinaathiriwa na imani? Kaifa yudhi'u al-imanu suluka al-muslim, imani inaendesha vipi tabia za Muislamu? Hili ni jambo ambalo tutaliangalia, tutaona kuna mafungamano gani kati ya imani na tabia njema. Lakini tutaangalia adilla min alqur'ani wa sunnati ala fadli al-akhlaq, dalili za Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zinazotufundisha tabia njema. Tutaangalia qasas waqiia ambazo zinaonyesha athari za imani katika kurekebisha mienendo ya watu. Alafu tutaangalia mwisho kabisa jinsi tunavyoweza kufanya mambo mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku ambayo yatakuwa na athari katika tabia zetu njema. Ayuha al-ikhwa, kwa kuanza, jambo la kwanza tuone alaqatu baina al-iman wa husni al-khuluq. Kama tulivyozungumza huko nyuma na mara kadhaa tunasema al-iman laysa kalimatin ala lisan wa madhahir kharijiyya faqat. Imani si maneno tu tukawa nazungumza kwa maneno yake kwamba mimi ni Muislamu, mimi ni mu'min, mimi ni mwenye imani, lakini lazima iman iangaze moyo wa mtu na iakisi katika tabia zake na matendo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akmalul mu'minina ahsanuhum, akmalul mu'minina ihsanan imanan ahsanuhum khuluqa. Akmalul mu'minina imanan, mkamilifu zaidi katika waumini kiimani ni yule ambaye ahsanuhum khuluqa, mwenye tabia njema zaidi. Kila inapokuwa tabia ya mtu ni njema zaidi, mzuri zaidi, basi ni ishara kwamba imani yake ni kamilifu zaidi. Hivyo ndugu zangu katika imani, tuangalie mafungamano kati ya iman na husnul khuluq. Kwanza, naam, imani na tabia njema zina mafungamano gani? Kwanza, alimanu yughadhi alqalba birrahmati walinsaf. Imani inapelekea mtu mwenye imani moyo wake uwe na huruma na uwe na uadilifu, jambo ambalo ni muhimu sana. Huruma na uadilifu inapatikana katika moyo wa Muislamu pale ambapo atakuwa na imani. Lakini al-akhlaqu dalilu sidqi al-imani wa alaqatuhu wa alamatuhu dhahira. Tabia njema ndio ishara kwamba mtu huyu ana tabia, ana imani ya kweli. Ishara ya kwamba mtu ana imani ya kweli ni kuwa ana tabia njema. Kila unapomwona mtu anafanya mambo mema, anasaidia maskini, anaswali, ana huruma, basi ujue ni kwamba hiyo ni dalili kwamba imani yake iko vizuri. Kulama zada iman rasakhati makarimu al-akhlaq. Na imani kila inapokuwa kubwa, inapozidi, basi na zile tabia njema zinaingia ndani na kuwa ni mizizi katika kwa huyu mtu. Kwa maana gani? Kwa maana kila mtu anapokuwa anafanya tabia njema, anaendelea kuwa ni mtu mwema, anaendelea kuwa mtu mwema, Basi mtu huyu imani yake inazidi. Na kila inapokuwa mtu anaachana na tabia njema, hazifanyi kwa kiasi kikubwa, basi ndivyo inavyopelekea imani yake kuwa ni dhaifu na kuwa na tabia njema, kuwa na tabia mbaya. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Alipoizungumzia nafsi, aliizungumza nafsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba lazima kuisimamia nafsi, lazima kuitengeneza nafsi, lazima kuitakasa nafsi. Na yule mtu ambaye atakaitakasa nafsi, kuitengeneza ikawa na tabia njema, basi hilo jambo hupelekea kufaulu mtu huyu. Na yule mtu ambaye nafsi yake haitakasi na kuitengeneza, basi hupelekea mtu huyu kufeli katika kesho akhera na hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, moja ya mambo ambayo ni muhimu kuiangalia katika jambo hili la mafungamano ya imani na tabia njema ni kuangalia dalili za Qur'ani tukufu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia maovu na mabaya, kwamba mtu anaweza akafanya ovu, hilo ovu ili uliondoe, basi akasema idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Na hizi akatokea matatizo kati yako na ndugu yako, basi fanya wema, kabiliana na hilo tatizo, hilo jambo kwa wema. Itapelekea ule wema wako kubadilisha uadui wa yule ambaye aliyekuwa anakufanyia uadui, anayekuchukia, akawa ni mtu ambaye anayekupenda. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu linnasi husna, na waambieni watu mambo mazuri, waambieni watu maneno mazuri. Siwe ni mtu mwenye maneno machafu, maneno mabaya, maneno ambayo yanachukiza. Mtu mu'min anakuwa na maneno yaliyokuwa mazuri. Na katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha uzito wa matendo mema, ma min shay'in athqala fi mizani almu'mini yawm alqiyama min husni alkhuluq, hakuna kitu ambacho kitatia uzito katika mizani ya mema ya mtu siku ya Kiyama kama tabia njema. Tabia njema inazidi sana uzito wa mzani wa mtu, au inazidisha sana uzito wa mzani wa matendo yake mema siku ya Kiyama. Kwa hivyo kufanya tabia njema kunapelekea mzani wako wa mema uwe umezidi siku ya Kiyama. Anasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rajula la yudrik bihusni khuluqihi darajata as-saimi alqaimi, hakika mtu anafikia kwa sababu ya tabia njema, kwa sababu ya tabia zake njema, mtu anafikia daraja ya mtu ambaye anayefunga mchana na anayesimama usiku. Yani mtu anayefunga mchana na usiku anasimama anafanya ibada, kwa hakika huyu mtu huyu ukimwangalia, ukimtaka kumlinganisha, unaweza ukasema kwamba huyu mtu bora kabisa, huyu ni mtu ambaye wa kupigiwa mfano kabisa. Lakini tabia njema ambazo anazozifanya mtu, basi anaweza akamfikia mtu wa aina hii. Sisi tuangalie qasasun waqi'iyya li athari al-iman fi ta'dili suluk. Tuangalie visa ambavyo vilitokea ambavyo vinaonyesha athari ya iman katika kurekebisha tabia za watu. Mmoja ya watu ambao ni mashuhuri ni Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kabla ya kusilimu, kana ghalidhan, alikuwa mkali sana kabla ya kusilimu, bali ukali wake pia ulionekana katika Uislamu mwanzoni mwanzoni aliposilimu Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Na kila mmoja anajua kwamba alikuwa ni jabari, alikuwa ni shujaa, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba asilimu Umar huyu, kama akisilimu basi Uislamu utapata nguvu.
Alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu kwa kusilimu mmoja wa Umar, akiwemo Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Allahumma a'izz al-islama bi islami al-Umarain. Kwa hiyo aliposilimu Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, Uislamu ulipata nguvu. Kwa nini? Alikuwa ni jabari, lakini katika ujahilia alikuwa na shida ya hali ya juu, alikuwa akiogopwa na kila mtu, na mpaka inasemekana Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu wakati anahama kutoka Maka kwenda Madina, alihama wazi bila ya kujificha, kwa sababu alikuwa na nguvu. Alikuwa na nguvu Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Sasa Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliposilimu alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Kwa nini? Kwa sababu imani imetengeneza zile tabia zake, imerekebisha yale ambayo yalikuwa sio mazuri ambayo alikuwa anayafanya wakati wa ujahilia. Kwa hiyo aliposilimu alikuwa ni nembo ya uadilifu na huruma na ucha Mungu. Alikuwa anaonekana Umar sio tena yule Umar wa zamani. Alikuwa ni mwadilifu, alikuwa ni mwenye huruma, alikuwa ni mcha Mungu mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uadilifu wake ulionekana pale alipokuwa mtawala, alipokuwa sasa yeye ndio ameshika dola. Ile eneo uadilifu wa hali ya juu katika dola. Akawa na huruma kwa raia, huruma ya hali ya juu. Mpaka Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anakagua na kuwatembelea raia, na alikuwa analia Umar ibn Khattab kama akiona mtu anapata shida. Hii ni zuhudi ya Umar, huu ni uadilifu na huruma yake, na pia alikuwa ameipa nyongo dunia Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Katika hili ndugu zangu katika imani, mfano mwingine ni tabi'i ambaye anaitwa Fudail ibn Iyad. Inasemekana huko nyuma alikuwa ni mtu mmoja mkorofi kabla ya kufikiwa na ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kupata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliposikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Aliposikia aya hii ambayo inahimiza waumini nyoyo zao kupata uchamungu, kwamba sasa umefikia wakati kwa wale waumini nyoyo zao zipate utulivu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waumini kwamba rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, ni wakati wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu, si wakati wa kubaki kwenye dhambi na maasi. Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala taba wabaka, aliposikia aya hii alitubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akalia, wa asbaha min a'lami al-ubadi wazuhadi. Ndo mpaka hivi leo sasa yeye amekuwa ni mmoja katika watu ambao alama kubwa ya wacha Mungu, wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napozungumzwa wacha Mungu, napozungumzwa watu wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hutajwa katika wao Fudail ibn Iyad. Kuna mifano mingi ya watu ambao matendo mema yamewabadilisha, imani imepelekea wabadilishe na kutengeneza tabia zao zikawa mzuri. Mifano iko mingi sana ya zamani na hivi sasa, lakini inatosha hayo ambayo tuliyazungumza. Kaifa yumkin an nutarjima al-iman ila sulukin amali fi hayatina al-yawmiyya, inawezekana vipi imani ikawa ni msukumo wa kubadilisha maisha yetu ya kila siku? Haya ni mambo ambayo yapasa tuyaelewe. Yaani tufanye nini kuweza kuifanya imani yetu hii kupitia imani ibadilishe maisha yetu ya kila siku. Angalia Mambo kadhaa ambayo tutayataja hapa ambayo ni muhimu sana katika kubadilisha matendo yetu, kubadilisha zile tabia zetu. Kwanza, jambo la kwanza, sidqu fil qawli wal amal, kuwa mkweli katika matendo yako na katika maneno yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'a sadiqin, enyi ambao mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na wale ambao ni wa kweli. Kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kuwa pamoja na wale wa kweli. Mara zote jambo la ukweli, mtu anapozungumza ukweli, mtu anapotenda kazi yake, anapofanya kazi yake, ni kitu muhimu sana ambacho kinapelekea kubadilisha maisha ya mtu ya kila siku. Jambo la pili, alhilm wa dhabtu alghadab, mtu kuwa mpole na kudhibiti ghadhabu, kudhibiti hasira zake ambazo alizokuwa nazo. Anakuwa mvumilivu, asiwe na hasira. Baba na hasira ni kitu ambacho wakati mwingine kinajitokeza kutokana na mambo mbalimbali. Mtu anakuwa na infialat, misukumo inamsukuma kiasi ya kwamba anapata mihemko ambayo inampelekea awe na hasira, lakini kikubwa ni kudhibiti hasira. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa shadidu bisur'a inama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, hakika yule mwenye nguvu siye yule ambaye anawaangusha watu kwa mieleka, kwa maana kwamba ana mabavu ya mwili. La, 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 haina maana hiyo. Lakini mwenye nguvu hasa uhakika ni yule ambaye anapokasirika anaweza kuidhibiti nafsi yake, anaweza kudhibiti hasira zake. Huyu ndiye hasa mwenye nguvu. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari. Inaonyesha kwamba kwa kiasi gani mtu anatakiwa adhibiti hasira zake, na kwa kufanya hivyo atakuwa anatengeneza tabia yake kuwa ni njema. Jambo lingine, alihsanu ila aljari wazumala, kuwafanyia wema majirani zako na marafiki zako. Wakati mwingine mtu anaweza akawa ni mwovu kwa jirani yake na ni mwovu kwa marafiki zake. Ana marafiki lakini ni mtu ambaye hawatendei wema marafiki, hamtendei wema jirani. Na kwa hakika jirani ni mtu muhimu sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamzungumzia jirani katika hadithi mashuhuri, mazala Jibrilu yusini biljari au biljari hata dhanantu annahu sayuwarithu. Anasema kwamba Jibril mara kwa mara alikuwa anamuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfanyia wema jirani, mpaka anasema Mtume, dhanantu, nilidhani kwamba sayuwarithuhu, atamrithisha, yani atakuwa na sehemu ya mirathi pale anapokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii kuonyesha kwa kiasi gani jirani anatakiwa umfanyie wema, na hivyo hivyo marafiki zako mbalimbali unatakiwa uwafanyie wema. Kwa kufanya hivyo, hii ni njia ya kutengeneza tabia zako njema ziwe njema. Lakini pia kuwa na upole kwa watu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha auha ilayya an tawadhau hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba Allah ameniletea wahi mimi akiniambia kwamba waambie umma wako, waamrishe umma wako wawe wanyenyekevu na wapole, mpaka ifike hali kwamba hakuna yote anayejiona na anayejifaragua kwa mwenzake. Yaani wakati fulani au wakati wote muumini anatakiwa nafsi yake aishushe chini, asijione yeye ndio yeye, kwamba hakuna mfano wake yeye. La, naam, tafuta ubora katika kila kitu. Naam, tafuta ubora katika kila kitu. Tafuta ubora katika mavazi yako, tafuta ubora katika chakula chako, tafuta ubora, lakini isifikie hali ya kujifaharisha kwa mtu mwingine.
Kuwa mnyenyekevu, ona kwamba wewe mnyonge, huna chochote. Hivi ndivyo itakupelekea wewe uwe unatengeneza tabia zako ziwe ni tabia njema. Lakini jambo lingine, hasira zako kudhibiti pale unapoudhiwa na kuwasamehe watu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wema kwa kusema walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Kadhimul ghaidh ni yule ambaye anaizuia hasira yake na anawasamehe watu. Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu almuhsinin, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wenye kufanya ihsan. Ndugu yangu katika imani, swala zima hili la kuwa hii imani ina mchango gani katika kurekebisha tabia ni kitu muhimu sana. Uambie moyo wako, imani si kuswali peke yake, imani si kufunga peke yake, imani si kusoma Qur'ani peke yake. Imani ni kitu ambacho pia kinatakiwa kionekane katika matendo yako. Uwe ni mtu ambaye mwenye kuwafanyia wema watu, uwe ni mtu msamehevu, uwe ni mtu mvumilivu. Wako watu wengi katika hii dunia, ndugu zangu katika imani, wanaonekana katika madhari mzuri, lakini tabia zao si mzuri. Na hili ni jambo muhimu sana. Kuna hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii madhari yako kwamba huyu ni mnene, huyu rangi yake ni kadhaa, huyu mavazi yake ni kadhaa. La, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia mioyo yetu, anaangalia vile tulichokiweka katika mioyo yetu, anaangalia matendo yetu ambayo tunayatenda. Matendo gani? Hawi ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwamba anaangalia miili yetu na madhari yetu. Na hii muhimu sana kufahamu kwamba la nahtama bi madhahiri kharijia fanansa madhahira albatiniya, fanansa albatin, kwamba tusitilie umuhimu sana madhari yetu ya nje. Wako baadhi ya watu wanaweza wakawa wanaonekana katika muonekano mzuri, katika mavazi mazuri yanayoonyesha kwamba huyu ni mcha Mungu, lakini angalia tabia zake, angalia tabia zake kwa wake zake au kwa mke wake, angalia tabia zake kwa watoto wake, angalia tabia zake na majirani zake na marafiki zake, kila mmoja anamlalamikia. Idhan aina al-iman hapa? Imani iko wapi sasa? Imani moja ya kazi zake kubwa kabisa ni taadilu suluk, kurekebisha tabia za mtu, akawa ni mwema kwa mke wake, akawa ni mwema kwa watoto zake, akawa ni mwema kwa familia kwa ujumla, ndugu na jamaa na marafiki, lakini mwema katika jamii. Kila mmoja anampigia mfano yeye, na ndivyo ilivyo. Na inshallah tutakuja kuona vipi athari ya imani inavyoweza kuwa imani ikaleta athari kubwa katika jamii, ikajenga jamii bora kabisa kama ilivyokuwa wakati wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tufanye yale mambo ambayo yatatengeneza tabia zetu njema, na tuache yale mambo ambayo yanaharibu na kufuta ile alama au ile sifa ya mtu ambaye ni mu'min. Mu'min ni mtu mwema, ni mvumilivu. Mu'min ni mtu mwenye kusaidia watu. Mu'min ni mtu mwenye kuwahurumia watu. Mu'min ni mwenye kufanya mambo ya kheri wakati wote, na hivyo hupelekea kuwa ni mtu aliyetengeneza tabia njema zinazopendwa na watu. Allahumma aiza al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin Wa dammir a'daka a'da ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Maratan ukhra tutaonana biidhnillahi ta'ala kwenye kipindi kingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rab.